Ehe. Kwa hiyo mimi mpaka kuitwa jina Lucifer mpaka kufikia limetengenezwa kwa gharama na kwa moyo na mateso ndani yake mpaka kufikia hapa.
Lucifer uliitwa, ulijiita?
Lucifer nilijiita na nikaitwa.
Kitu gani kilikuvutia kwa Lucifer mpaka kuona hili jina linaendana na mimi?
Kilichonisababisha mimi nijibatize ni Lucifer na likubarike ni kutokana na kazi yangu na vitu ninavyovimiliki mimi. Namiliki.
Siri ya Lucifer ni nini mpaka ukaona hii nijiite Lucifer? Kwa watu wengine wanajua ni shetani mkubwa. Kwa nini wewe ukajiita Lucifer?
Lucifer nilijiita kwanza, nililipenda na linaendana na kazi yangu na mimi mwenyewe. Lucifer sio shetani wanavyomtafasiri. Lucifer ni malaika mkuu wa Mungu na anajua siri ya Mungu na ndio maana na uwezo. Ila waligawana mamlaka. Wanasemaga mtoto akikua inatakiwa jitegemee. Sasa Lucifer ni malaika mkuu wa Mungu, ndiye aliyekuwa. Baada ya Lucifer kupewa mambo makubwa na Mwenyezi Mungu, yani siri zake za Mungu, na Lucifer alijikuta ana nguvu sawa na Mungu, na Mungu akaligundua hilo, akamwambia Bwana, fahali wawili hawaishi zizi moja. Kwa vile ulishakuwa hivi, nenda huku na mimi nibaki hapa kwangu. Lucifer akagawiwa sehemu ya kukaa ambayo vitabu vinasema alikuja duniani kukaa hapa. Umeona? Lakini Lucifer sio shetani. Lucifer ni malaika mkuu wa Mungu mwenye nguvu sawa na Mungu. Lucifer ukimuomba kitu kwa kuzingatia masharti yake atawahi kukupa kuliko hata Mungu wewe usiyemuona. Sababu Mungu sijawahi kusikia nani aliyemuona Mungu. Hata kwa manabii vitabu vinasema walisikia labda sauti ila hawajamuona Mungu live. Umeona? Ila ukisema muone Lucifer utamuona. Walimuita shetani kwa sababu ni kama Simba na Yanga. Kuna Mungu, kuna Lucifer. Baada ya Lucifer kuwa na uwezo, walimuita shetani hawa watu wa imani kutafuta mazingira ya upinzani kati ya Lucifer na Mungu, wasikae pamoja na kutafuta vipato kupitia imani, makanisa na misikiti. Na aliyakuwa hakuna msikiti wala kanisa ambavyo havitumii vitu vya Lucifer, havipo.
Lucifer ni vipi ambavyo vinatumika makanisani na misikiti?
Aha. Zipo harama zake. Kwa mfano kanisani wanatumia harama ya msalaba. Msalaba ni kitu kikubwa. Umekuja pale kwenye mbuga yangu pale kule kwenye mbuga ya ofisi kule, nadhani kama uliangalia vizuri chini kuna harama ya msalaba. Ukuiona? Shehe, uliona? Uliona? Na ile huwa inakulaga ina damu pale. Kama uliangalia vizuri utakuta kama kuna damu. Na uzuri wake zangu ameniuliza hii damu inakuwaje? Sasa uweze kujua ni damu ya mtu au ni damu ya mnyama. Ila ni damu. Ehe. Unaelewa kuna alama ya msalaba. Alama ya msalaba ni wengi hawaijui, ijapokuwa Mroma anasema ni alama ya kumbukumbu ya Yesu kufia msalabani. Wewe unaweza ukaweka kumbukumbu ya kisu kilichomuua mama yako, lazima ukae nacho mbali na ukitupe, si ndio? Sasa wewe unawezaje kuweka kanisani sehemu ya imani kuweka msalaba ambayo ilikuwa ni silaha ya kumuua Yesu ambaye ndio mwanaimani wenu? Kuna maana. Mroma hawezi akaongoza ibada hata jua linawaka bila kuacha mishumaa meupe. Hawezi. Na bila kutandika vitambaa vyeupe hawezi. Kuna viumbe wanakuwa wanawakaribisha. Hawamkaribishi Mungu unamjua wewe. Kuna viumbe wanakuwa wanavikaribisha kwenye ibada zao, kuwapa nguvu na kuwafumba waumini wale ili waamini kinachofanyika mle kwamba ni cha Mungu. Ila Mungu yuko ndani ya mtu. Umeona? Mungu unaishi naye. Yaani binadamu alivyoumbwa, aliumbwa ni natural, moja kwa moja kumjua Mungu. Hamna kiumbe hata azalikie msituni akulie msituni asiyemjua Mungu. Hiyo ni asili kabisa. Mungu unamjua pindi utapopata ufahamu. Sababu hata usipoambiwa hichi ni kibaya utajua hichi ni kibaya tu. Kuna yale utajua kwamba hapa nakosea bila kuelekezwa na mtu yeyote, ni asili.
Tunaozalika nayo kutoka kwenye tumbo zetu. Ehe, hata wazee wa zamani kipindi hawajaleta misikiti na makanisa, sawa, walikuwa wanaabudu kwenye miti. Kwa mfano asili yetu sisi, labda sisi wazee walikuwa wanaabudu kwenye mti mmoja unaitwa mrumba au mti mmoja unaitwa mlinzi. Ndio walikuwa wanaenda kuabudu pale kwa kupitia nafaka. Anachukua kama mchele kidogo, maharage kidogo, urezi kidogo, umeona, mtama kidogo. Wanaenda pale kwenye mti wanapiga magoti, wanaomba kupitia ule mti ulioumbwa na Mungu. Basi Mungu anasikiliza na anatoa majibu hapo hapo. Wakiomba mvua inyeshe, inanyesha hapo hapo. Wakiomba mvua isinyeshe, ni hapo hapo. Leo nenda kanisani kwa shehe yoyote, umwambie bwana, mvua inanyesha sana, tunaomba tuziwe tuna jambo letu. Hana uwezo wa kusema asome kitabu. Ni vini macho, ni waongo, hawana uwezo. Nimeona kama hii raidi imeotoka, mvua imenyesha sana mpaka tukawa tunatapatapa tunasali aje, sababu msikiti ni mdogo, huwa tunasali uwanjani pale. Kiimani pale itakiwa mvua istopishwe, watu tufanye ibada, then mvua inyeshe. Lakini ilishindikana kwa sababu imani hakuna, yanayofanywa yanaenda njia tofauti. Uwezo ukamtafuta mimi, ukanitafuta mimi, unaambiwa pita hapa, unapita hapa, eti tutaonana. Hapana, lazima ufuate unapoelekezwa.
Umeniambia kwa Waroma kwamba wanatumia hiyo mishumaa, msalaba, yaani wanatumia vitu vya Lucifer katika ibada zao. Kwa Waislamu wao wanatumia vitu gani vya Lucifer?
Kwa Waislamu hawana uwezo wa kufungua ibada bila kuwasha udi. Lazima washe udi. Unanielewa? Na wana nembo yao ambayo ni kipande cha mwezi na nyota. Zote ni alama zake. Ukienda hata Dar es Salaam huko mnakokaa, kuna hoteli zinaitwa Serema Hoteli, Serena zile. Lazima utakuta zina nyota au utasikia kuna nyota tano. Umeona hayo yote ni yule mwenye nayo, yawezekana yuko kwenye kampuni fulani ambayo ndo kapewa hivyo vitu ambavyo ndio mwongozo wa maisha yake na kuwa juu kiuchumi ndani ya maisha yake. Ehe. Kwa hiyo utakuta msikitini wana nembo kipande cha mwezi na nyota. Kanisani ni msalaba na uwezo na mishumaa mieupe. Msikitini ni udi. Hata shia hapo anaweza kuwa shahidi. Uwezo ukaenda msikitini udi usiwashwe. Uwezo ukaenda msikitini ubani usichomwe. Ubani unamkaribishi Mungu, ubani ni vitu vya shetani, ni vitu vya majini ambao wanakaa kwenye miti na majabali na mapango. Unakuwa unawaita wakaribie sasa, muwe nao pale. Na majini hawapendi vitu vichafu. Ndio maana msikitini unaambiwa uwe msafi. Yani dini la Kiislamu linahamasisha sana usafi kuliko dini zote duniani. Aha. Na majini wale hawapendi uchafu. Hapana, hawapendi. Ndio maana majini, ili wewe rafiki na jini, cha kwanza kataa ngono. Mapenzi, mara demu huyu mara demu huyu, huwezi ukapambana na jini. Siku hata hii utapambana na majini wachafu. Sio jini mzuri wa kukupenda na kukusaidia na ulinzi ndani ya maisha yako. Hapana. Lazima masuala ya wewe na zinaa, hata mke halali hutokuwa na uhuru naye sawa na kawaida ukishamiliki viumbe hawa. Hawapendi uchafu. Na ndio maana mambo yao ni pete, dhahabu, pete za dhahabu, mikufu ya almasi, magordi, mambo hayo. Ehe. Ndiyo majini wanapenda hivyo vitu. Kwa hiyo hakuna dini yoyote duniani ya kukufikisha wewe kwa Mungu tofauti na imani yako rohoni mwako. Hao wote wanamtukuza huyo huyo wanayemkataa kwamba ni Lucifer. Lucifer sio mbaya, ila mbaya ni wewe umeenda kumuomba kwa njia gani? Huyo huyo Mungu ukienda kwa niaba ya kuua utaua, atakupa nguvu ufanikishe jambo lako, si ndio hivyo? Ukienda kwa Lucifer kwa niaba mbaya, wapo watu wanaenda kwa kuzimu kutafuta nguvu ya kichawi. Kuna watu wanaenda kuzimu kutafuta nguvu ya kinga tu mwilini, yani afya kwa siku zake mpaka anafika huko. Na wapo wanaoenda kwa niaba ya mali. Lakini ukumbuke hakuna kitu cha bure, nitoa nikupe, nipe nikupe. Kila kizuri kina ubaya wake. Umeona? Ehe.
Ndio inakuwa.
Wewe umesema ulisilimu na ukatoka kwenye Ukristo ukaja ukaenda kwenye Uislamu. Sasa na umesema kwamba kuna Lucifer, kuna Mungu. Na hizi dini zote hizi zinamfuata Lucifer, pengine wengine bila kujua au wengine wanajua lakini wanaficha siri fulani. Sasa wewe kwa nini umechagua upande kuwa Muislamu wakati unajua kabisa hapa kuna janja janja? Na kati ya Mungu na Lucifer wewe umeamua kumtumikia yupi?
Mimi namtumikia Mungu kwa sababu Lucifer mwenyewe yuko chini ya Mungu, sababu alipewa uwezo na Mungu. Baba ni baba tu. Kwa hiyo mwisho wa siku anayemfuata Lucifer makutanio ni sehemu hii moja, ni kwa huyo huyo asiyeonekana. Kwa hiyo huyo asiyeonekana makutanio pote ni kwa huyo huyo. Lakini ndani ya mimi kuwa Muislamu au kuwa Mkristo, unajua kuna mazingira yanaweza kukulazimisha kutokana na mzunguko wa dunia ulipofikia. Ni sawasawa na wewe uambiwe usivae nguo hii ya mzungu, sio asili yako, vaa ngozi ya wanyama, hutotoboa, ambayo ndo asili zetu sisi au wazee wetu sisi walikuwa wanavaa ngozi za wanyama au ngozi za miti, huwezi ukavaa. Kuna mazingira hata kama unaikataa nguo ina sumu, ni mzungu huyu, kuna mazingira atakulazimisha tu uivae. Sasa unafanyeje? Na ndio wakati. Kwa mfano mimi ni Muislamu, ni Muislamu ili kesho litaro nikuta lolote lile, labda maafa, wajua wananisiri upande gani. Lakini mimi nje ya hapo ninamtukuza Mungu kwa njia ninazozijua mimi za kimila, za kimila, na namlilia na naomba na nachokitaka napewa. Mimi nikisema na shida milioni leo leo naipata.
Kuna mtu anaweza akasema huyu jamaa anasema yeye ni mganga, mtaalamu, mara Muislamu amesilimu, kwa sababu ukishakuwa Muislamu lazima ufuate ibada, uswali na ufanyaje. Lakini akiangalia muonekano akasema jamaa mbona bisho tu. Kama hivyo kichwani amesuka, ana macheni ama nini. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuongoza katika kazi yako, ikiwemo huyo Lucifer ama majini uliokuwa nayo, ama ni lifestyle ambayo wewe mwenyewe tu umeamua kuwa hivyo.
Kwa mfano nywele kusuka, mimi nimesuka nywele kwa niaba ya ndani ya ufugaji wa nywele. Mimi ni mtu naipenda nywele sana. Kwa hapa nazisuka namna ili zikue kiwango nachokihitaji mimi. Ehe. Upande labda wa huu mkufu. Huu mkufu ni gold, huu una gramu 40. Huu ni sawa sawa na thamani ya 400,000. Ehe. Hii ni 400,000. Ni katika mazingira yangu mimi ya kikazi. Ndio maana sikuvaa mkufu wa 3,000 wala 5,000 wala 10,000. Nienda kununua, hii ni gold. Huu ni mkufu, hii ni hela hii. Aka kana gramu 40, aka ni 400,000.
Watu wamezoea kuona bwana mganga lazima unakuwa kuna muonekano fulani hivi, mapete labda madude dude fulani hivyo, mtu hata kama asipokutambulisha unajua huyu ni mganga. Wewe kwa nini unakuwa uko tofauti? Au kuvaa vile inakuwa inamaanisha nini? Ama si lazima kuvaa
hivyo? Cha kwanza sio lazima. Cha pili, kwenye ulimwengu uliobaki waganga au mafundi ni wachache sana, kwa sababu fundi au mganga au fundi au mganga wote wanaotumia vitu vya asili sio watu wa kujitangaza. Na yule unayemwona anajitangaza, anavaa mapete, vitu vya kutisha tisha, ule ni udanganyifu, huyo ni tapeli, sio mganga. Uganga ni mafanikisho ya yule mtu amekuja anahitaji umgange. Ehe. Kwa hiyo mimi wala siwezi nikavaa sijui mapete. Umeona, huo ni udanganyifu na wala si halali, na wala katika uganga wetu wa tiba asilia hayo hayamo. Huo ni kutafuta tuseme wateja, watapeli, waone ule muonekano wajue huyu ni mganga wa kweli. Lakini mganga wa kweli haangaliwi kwa pete wala mikufu wala vitu gani vinyangarakata, anaangaliwa kwa mafanikio ya namna ya kutatua shida za mtu na uzitatue na afanikishe. Kwa mfano kama mimi ni kijana mdogo kama unavyoniona, na miliki wake watatu na watoto watano, wanne wako shule, shule za gharama. Ni mtu nayemiliki gari, namiliki mapikipiki, namiliki viwanja, namiliki mashamba. Hii sio nyumba ya kwanza Na wala sio ya mwisho na vitu vingi. Ni ya kiufupi, nina mali. Nina mali. Lakini huwezi ukanitarajia hata ukiniona barabarani labda kama vitu tulivyokutana pale ukajua huyu jamaa yuko hivi anaweza akawa hivi. Hapana, huwezi ukajua. Sio mtu wa kujitangaza na sio mtu wa kuvimba, wa kujikubali kwamba nina mali sasa acha nivimbe. Anatembelea gari ya milioni 60, nina nyumba, nina viwanja na majumba sijui na nini. Mimi huko siko. Sinaga hizo habari kwa sababu haya ni mambo ya kawaida endapo utautunza na kuulinda uganga wako. Na uganga sio miti. Dawa sio miti. Miti ni miti shamba. Sawa? Unga ule unaitwa unga wa miti shamba. Dawa ni viumbe ulivyonavyo wewe kwenye mwili wako ambao utachukua ule unga wa mti ukishaushika nikupe wewe kufanikiwa. Ni viumbe wangu mimi wana support, yani wanaipa nguvu ule unga wa miti.
Kama mimi waunga naujua nikiutumia tu bila kupushiwa na mtu ambaye mwenye mamlaka fulani, unaweza usifanye kazi.
Na yani haufanyi kazi kabisa. Kwa sababu mfano mdogo ni huu, unaweza ukaenda kwa mganga unaumwa, akakutibu ukupona, utaenda wa pili akutibu ukupona, umeenda labda watatu amekutibu umepona. Usidhani eti amekutibu eti ana dawa tofauti na wale wote. Tunagombania mti huu mmoja, ni miti yote tunachimba waganga wote miti hiyo hiyo iliyopo, na anatumia ile ile, lakini anashindwa kukuvusha kwa lile tatizo lilionalo, kwa sababu labda hana viumbe, labda alikuwa na viumbe alishavikosea sana, vilishamuacha. Umeona, huwezi ukafanikisha. Kwa uganga ni vile viumbe vya yule mtaalamu alivyonavyo, ambao naweza nikakutibu hata kwa maneno. Naweza nikakutibu, jina lako ni nani, fulani bini fulani, ni kwa maneno tu nikasihi viumbe wangu mimi, tayari ukaona tayari unabadilikiwa, unapona. Ulikuwa una mambo haya yanaisha, ulikuwa na makesikesi yanaisha, ulikuwa upate riziki unapata, kupitia tu kuomba. Yani viumbe wangu wamenisikia na wamekuona una shida, wamekubali kukunyenyua. Kwa mfano kama mimi nafanya kazi Marekani, Omani, umeona, Dubai, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Gabon, China, pote nafanya kazi. Lakini nikikwambia mimi sijaenda Marekani, sijaenda China, niko hapa hapa. Wanaonifuata wananifuata, wasionifuata wananitumia pesa zao na ninafanya kazi na kule wanapata majibu. Na wengine wananiambia hivi, nimekuona ndani kwangu ukiwa umevaa hivi na hivi na hivi na hivi na ni sahihi. Kwa hiyo nimekuona usiku kabisa. Kuna watu wananipigia kwa Muhimbili wagonjwa na nafanya mambo yangu hapa hapa na kule wanafanikisha, na wengine wanasema nilimuona mtu fulani anapita mbele yangu akiwa hivi na hivi na hivi. Huyo mganga mimi sijamuona, ila nimemuona yuko hivi na hivi na hivi, na kweli ndivyo ninavyokuwa. Mimi tu nacheka, naambia hey, itakuwa ni mimi bwana, itakuwa ni mimi, nimemaliza. Vipi lakini niko vizuri, mambo yameisha. Ndio kupata kwangu, ndio kula kwangu, ndio utajiri wangu. Situmii utapeli, situmii siasa. Umeona? Ni kazi ambazo nazifanya. Na sifanyi kazi kwa kuonea mtu. Ila ukinichokoza na kubabua. Yaani ukijaa tu kwenye ngo zangu na kuwasha. Ni habari ya asubuhi na kupeka makaburini. Ila sichokozi mtu na sipendi kuchokoza mtu na sipendi nichokozwe. Ila ukiingia kwenye 18 na kubabua. Kwa sababu silaha ninazo. Vitendea kazi. Yaani kuna muda pengine mitambo inaomba. Bwana mbona muda mrefu hatufanyi hatubabui, yani naomba. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akajichanganya akasema alhamdulillah, ngoja nipoze vitu, anapoa. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo jina la Lucifer linatokana na vitu ninavyovimiliki mimi. Na linanifaa kabisa na ninaliheshimu.
Sababu Lucifer wanasemaga ni yule shetani ambaye labda anatumika kwa Illuminati au sijui Freemason, anatoa hayo mautajiri au akina sijui ma Jay-Z sijui nani, wote wanahusishwa na masuala hayo ya imani hizo chini ya Lucifer ambaye ndio kama Mungu wao. Kwa hiyo pengine wewe unajiita Lucifer, kuna watoto wanaita ma Jay-Z sijui ma 50 Cent, ma Beyonce, manani. Pengine na wewe unaweza ukawa unahusika kugawa nguvu fulani pengine kama hivyo ya umaarufu, utajiri, nini nini kwa watu tofauti.
Huko siwezi nikasema sana, lakini ni moja ya kazi zangu. Na mtu anaposema Freemason, Freemason au Illuminati sio kwamba ni vitu vya kutisha sana, hapana. Ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha ya mtu. Ni mtu anakuwa anatafuta power. Sio kwamba utaenda kule huna mbele wala nyuma, huna kazi, huna pa kushika, ukaingia huko ukasaidiwa. Hapana, lazima uwe na fani, uwe na kazi, ndio unapitishwa kutokana na ile fani yako ulionayo. Kwa mfano wewe ni mtangazaji, unataka wewe ni mwandishi wa habari, unataka uwe mwandishi wa habari mataifa na mataifa, kimataifa. Tayari kupitia hii kazi yako sasa, kuna vitu unaweza ukapewa vikakunyenyua ukawa juu mpaka watu wakakushangaa. Lakini kule hawasaidii mjinga. Mjinga ni yule hana pa kushika, hana kazi, hana fani. Huyo ni mjinga, habebeki huyo. Huo ni mzigo wa mama yake na baba yake. Kwa waganga ni uongo. Na ndio maana vijana tena nawaambia, na tena muiweke vizuri, mwambie vijana wote wanaotaka mali ilivyo wameishiwa kutapeliwa kwenye mitandao ya kijamii, wanatapeliwa, unaambiwa kuna nyoka inatoa hela, nitakupa hivi. Huyo kwanza angalia huyo mganga, yeye ana nini anayekupa hiyo nyoka? Yeye hizo hela hazitaki. Kwanza hiyo nyoka imtemee yeye hela, alafu ndio na yeye akupe huyo nyoka. Mwambie mganga, wewe unanipa utaji. Kwanza wewe unakosa akili. Ndio maana wanasema mgonjwa yoyote yule ni mwehu. Yani asili ya mgonjwa yeye ni mwehu, anataka mafanikio. Hata mwambie kula mavi unapona, na kula, kwa sababu ni mgonjwa. Lakini kama mgonjwa angekuwa na akili timamu, yoyote yule mwenye, sababu mwenye shida yoyote yule ni mgonjwa, angekuwa na akili timamu, wasingekuwa na kubali unaenda kwa mganga. Mganga beskeli hana, sehemu tu ya kujisaidia ni mtihani, analala njaa. Wewe umeonekana kwake na kuomba mpaka sigara, kanunulie sigara. Wewe hujajiongeza tu, afu umefuata utajiri kwake. Hujajiongeza, umefuata kupe nyoka, umefuata kupe jini, umefuata kupe fimbo, umefuata kupe pete. Hujiongezi tu kwamba huyu hapa, hapana. Kama yeye hivyo vitu anavyo, kwa nini asivitoe kwanza kwake yeye mwenyewe, akawa na mali kwanza, ikawa ni mfano? Hata msikitini au kanisani inatakiwa ukiwa unatoa, unaomba sadaka, cha kwanza wewe padri au mwalimu ndio uweze kwanza kuweka kwenye kitunga wewe, waumini ndio wafate. Ehe, sio unamdanganya mtu nenda kaburini utakuta hela. Ni uongo huo. Hata umeenda kaburini umeamsha mzimu, unauomba unataka utajiri, lazima na wenyewe kuna vitu utavyokuomba. Kwa wengi vijana ni wamekuwa walemavu. Kwanza ameachwa na dem leo kwa sababu hana hela. Anawaza niende kwa mganga nikachukue ndagu ili nikomeshe mademu. Umeona? Hana mbele wala nyuma. Anakuja, unaona tu anakuja kijana, mimi nataka ndagu. Utamtoa mama yako, wewe niko tayari, utamtoa, wewe niko tayari. Kwa sababu gani? Akili kwanza hana. Kama ukimtengenezea ikatokea mama yake akafa, atakurudia kwako mganga na atatoa si sababu si akili alikuwa hana. Mimi sikujua kama mama anakufa kweli bwana. Mimi atakudhalilisha. Itabidi kabla ya kudhalilisha umuue ili afe na siri yake. Inatakiwa umuue. Kwa sababu amekurupuka, yani kaachwa na demu kisa hana hela. Ameomba hela mafuta, kesho amepata demu mwingine wa kumpa mafuta, amemchukua, anaumia jamaa sababu ana hela, anawaza kwa mganga. Fanya kazi. Vitu hivyo vipo, lakini kama vipo vitakuumiza tu, lazima vikuumize. Hivi embo fikiria, kwa nini watu wenye pesa nyingi hawanenepi? Wewe ujiulize swali, mwenye pesa kabisa. Hivi ushamwona Diamond ananenepa? Alikiba?
Wanafanya mazoezi wale, kazi yao.
Hata sipofanya mazoezi anenepi yule. Kwanza anaenda kwenye mazoezi kutafuta mwili. Hatafuti mazoezi, hafanyi mazoezi ya kusema eti nipunguze mwili. Anafanya mazoezi ya kutafuta mwili kwa lazima.
Kazi yake lazima shape kidogo mwili ili ukae sawa.
Amna, yani kutokana na msanii kazi yake sio ya kunyanyua vyuma. Mwenye anayetakiwa anyanyue vyuma ni bondia, sio msanii. Ila anatafuta mwili ili atapovua shati aonekane na nyama. Umeona, atapoenda kuchora tattoo zitue kwenye nyama. Sio kwamba eti anatafuta body, hapana. Wote hao akina Mo, ushamuona Mo? Unamwona ni mnene yule? Ni mwembamba. Ila wafanyakazi wao wasiojua siri ya hela ndio wana vitambi. Umeona? Wale watu hawezi wakanenepa kwa sababu wamehifadhi mioyoni mwao vitu vigumu vikubwa ambao ni majuto.
Hata hichi choo, hii nyumba yote ijae hela, hawezi akanenepa kwa sababu moyoni mwake ana siri kubwa ambayo inamtesa kwenye maisha. Hana furaha na pesa. Utanenepa? Unapanda ndege unaitaka, unakula, lakini hanenepi. Na nakwambia hakuna mtu mwembamba duniani. Ile inategemeana sasa na zile mali umezipata njia gani.
Kwa lugha rahisi kwamba utajiri una siri kubwa.
Ndiyo, utajiri una siri kubwa, na ndio maana matajiri wengi hawawezi wakanenepa. Vifuani mwao wameweka mzigo mkubwa sana wa siri ya mali zao. Sasa wewe umemuua mtoto wako, walizika miaka iliyoisha, ila uko naye hapa anatema ukenda, wewe utanenepa kweli she? Kama ni wewe mtoto wako anatema ukenda pale,
watu washasahau, lakini wewe kila siku unamuona.
Kila siku unamuona. Umemuua mama yako, umemuua baba yako, ndo uko naye yuko hivi anatema ukenda, anatema ukenda, haongei. Wewe utanenepa? Uwezo ukanenepa. Haya, una pesa, una kitanda kizuri sana, lakini unalala kwenye jeneza, wewe utanenepa? Una kitanda kizuri sana, unalala chini kwenye ngozi na vitambaa vyekundu, utanenepa? Lakini unakula unachokitaka, una magari, una ndege, una makampuni, utanenepa? Mfanyakazi unayemlipa kwa mwezi 500,000 atanenepa sana, anakuzidi hata thamani wewe bosi. Ndio maana naambia jamaa kembamba tu, lakini kana keshi. Sio mwembamba, hajapenda yeye mwenyewe. Nani hapendi mwili? Kana hela kale, achana nako, uwezo ukakajua. Ana hela.
Kako simple tu akajanenepa, angalia wafanyakazi wake.
Mitambo, mtu ana masheri 10, ana magari, ana mabasi, ana mavipe, lakini anenepi. Mwembamba. Yuko kawaida. Ila fanya kazi tumbo anaburuza.
Unaweza kuona kama mbona hana hizo hela ambazo.
Kwa sababu ukiwa na pesa tamaa hauna. Tamaa zote zinaondoka. Kwa sababu nikitaka jinsi 50,000 nitalivaa. Nikitaka mwanamke naye mtaka leo nitamchukua, sababu hela nayo. Sasa unakuwa na tamaa. Ila wewe sio kwa na hela ndio ukimwona demu yule pale hata kwa 10,000 mpaka ukakopesha kwa jirani ndio unakuwa una tamaa. Lakini ukishaifikia ile 10,000, tamaa 10,000 inakufa. Inaingia tamaa 50,000. Ukipata 50,000, tamaa 50,000 inakufa. Unaipata tamaa ya laki. Na ndio maana kuna watu ambao hata wakisema wakae, watakula, watavaa, wataishi. Ila kwa vile anabaki na tamaa, ni tamaa kile na kile na kile, mpaka mtu anakufa yuko anatafuta. Lakini kuna watu ambao akisema kwa hapa nilipofikia sifanyi kazi, sifanyi chochote, na atakula mpaka atakufa na hela ipo. Ila hauachi binadamu kwa sababu uliumbwa na tamaa. Ukifikia milioni 50 unatamani milioni 60, milioni 100 unatamani milioni 200. Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hata tajiri huwa havagi sana, sababu nguo yote anayoitaka anaivaa. Kwa hiyo hana tamaa nayo tena. Umeona?
Vitu ni vingi sana Lucifer, tumepiga story nyingi, tumepata kujifunza, tumekuelewa wewe ni nani, ni mtu wa namna gani. La mwisho wanasemaga mganga lazima awe mchawi, ni kweli?
Ni kweli, mganga lazima uwe mchawi, kwa sababu wewe huwezi ukatibu mtu aliyerogwa na hujui alirogwa nini. Huwezi ukatibu uchawi, kwanza uelezee uchawi. Wewe umerogwa pembe, wewe umelijuaje hilo pembe? Pembe ni nini? Kama ni pembe, pembe ni la mnyama, sababu pembe zinazotengenezewa uchawi sio la mnyama ng'ombe au la mbuzi, hapana, ni wanyama wale wa porini. Yale mapembe ya wanyama wa porini ndio huwa yana siri kubwa. Kuna namna ya kutengeneza ambayo ile pembe likitengenezwa likamaliziwa, ninaweza nikalituma, nenda Dar es Salaam sasa hivi ukamfanya hivi na hivi fulani na uje hapa. Na alichukui hata dakika Dar es Salaam hata dakika, labda dakika 3 linakuwa limefika. Na linakupiga tayari na linarudi. Lakini ikishakupiga limerudi kwangu, lakini tayari kwako tena utakuwa nalo. Yaani uchawi ni sawasawa na mziki. Ninaupenda mziki kwenye simu yako, unanirushia kwangu, unakuja na kwako unabaki. Na uchawi uko hivyo hivyo. Nataka kuagizia chungu cha kichawi kikawepo kwako, lakini kwangu kipo. Ukaenda kwa mganga akakutibu, ameweza akakitoa, akakwambia kichwa kinasumbua hiki hapa na ukapona. Lakini kwangu kipo, bado kipo. Unakirudisha. Kwa hiyo ina maana uchawi ni kama mziki, unaurusha kwa mtu, unaenda na kwako umebaki vile vile. Ina maana Ni uchawi wa kizungu huo, na sisi uchawi wetu huko kama hivyo hivyo ndio unavyokuwa. Mchawi lazima uwe na hivyo vitu, hata wazee wetu walikuwa navyo.
Sasa wewe unatumia kwa njia gani, mbaya ama nzuri?
Na uchawi nilivyozungumza ni sawa na ile nilisema Lucifer sio mbaya, ila mbaya ni mtu anamfuata Lucifer kwamba anataka nini kwa Lucifer. Na uchawi sio mbaya sababu ni silaha, ila mbaya ni mtu anayemiliki. Mtoto wa fulani amenunua pikipiki, wewe unamroga apate ajali afe au avunjike mguu bila kosa. Huyo mtu ni ndiyo mbaya, sio uchawi, sababu uchawi umetumwa wenyewe. Ila mimi umenichokoza, nimekwambia acha kutembea na mke wangu, unaambia ah, wewe sio umrizishi bana, acha tukulelee. Nikikutandika uchawi, mimi sio mbaya wala uchawi wangu sio mbaya. Eh bana, nishakukataza bana kwenda kuniharibia kitu fulani pale. Au utafanya nini? Nimekutandika. Nimekutandika. Uchawi wangu sio mbaya na wale yule anayemiliki sio mbaya, kwa sababu anautumia kwa misingi maalum. Lakini uchawi ni asili zetu sisi, na uchawi hautoisha duniani, labda dunia itanduke, lakini uchawi hutoisha sababu ni asili. Ni sawa sana mzungu mwambie asitengeneze bunduki, atakuua. Kila siku anabuni mbinu mpya, manyuklia manini, na sisi wa Afrika ni hivyo hivyo, kila siku kuna uchawi mpya wanatengeneza huu, tengeneza huu na ndo waganga vile vile. Yani lazima utengeneze uchawi na utengeneze dawa ya kutibu ya kukiua hiki. Umeona? Ehe, unatengenezea pembe ili hapa, unatengeneza na dawa ya kuliwa hii pembe, na umelikamilisha, unaangalia na hii dawa, je, nikifanya hivi itakiua? Unaangalia ya, kumbe inakiua, sawa. Kwa lazima utengeneze, ina maana hapo kuna kulia na kushoto, kuna ubaya na uzuri. Ehe, lazima utengeneze vyote viwili. Kwa kitu kikubwa sisi mafundi ni watu ambao hatuwezi tukajiweka. Ndio maana ukiangalia mazingira yangu niko pembeni kabisa. Nimetulia huku natafuta mtu akuja kunichokonoa. Najua mpaka umetoka barabarani umefika hapa, maana yake umekusudia. Najua hii ni nyama yangu. Umejipanga tunamaliza biashara. Na mganga yote utamkuta kwenye mitandao anajibrandi anafanyeje, huyo sio mganga, ni muongo, ni tapeli, tena tapeli wa nguvu. Mganga unaishi Kariakoo, wewe dawa unaichimba wapi? Uone kama ni masuala ya ajabu, wewe dawa unaichimba wapi? Kwenye rami pale, kwenye yale magorofa. Kwanza ni mzimu gani wewe utakaa katikati ya mji? Haumna mzimu utakubali kukaa kwenye kelele za vile. Hakuna jini wote alifuga Kariakoo la kusaidia watu likae kwenye vurugu za vile.
Yuko Sinza, Tabata.
Huyo sio wewe huoni kama ni changamoto hiyo? Mganga wazee tunakaaga misituni, porini, pembeni ya mji. Yaani mganga ni sawasawa na askari. Askari huwa anakaaga pembeni. Kambi ya jeshi inajengwa pembeni sababu ni hatari. Na mganga wa kienyeji ni hatari, ni mtu wa kumfurahia na ni mtu wa kumwokopa. Sababu mganga wa kienyeji bwana. Kwa hiyo mganga wa kienyeji
ni kama mwanajeshi, yani ukimfuata kambini umeingia kambini mwenyewe.
Umeingia kimakosa. Na ndio maana mganga wa kienyeji anatakiwa akae msituni, porini. Unakuta mganga wa kienyeji eti anachukua dawa zake anaweka kwenye begi anaenda mkoani kutibu. Huyo sio mganga, ni mwizi. Kwanza wewe ni mganga gani wa kutafuta? Maana yake mganga ndio anaenda kutafuta mgonjwa, sio mgonjwa akatafute mganga. Mganga ndio anaenda kutafuta mgonjwa. Umeona? Na wakati sio imani ya tiba asili. Tiba asili mgonjwa ndio anayetafuta mganga. Unapochukua begi lako ukaweka dawa mgongoni ukanyenyuka mikoani huko, huyo ni mganga anayetafuta mgonjwa. Uone kama ni mtihani. Inakuwa ni kipengele hicho. Wewe unakuwa sio uganga, inakuwa ni biashara ambao haina faida kwa yule ambaye anauziwa ile biashara. Ehe. Kwa inakuwa hivyo. Mimi na wengi watasikia wataona, lakini siiti mtu kwamba eti natafuta mgonjwa. Hivi wewe una njaa, utafundishwa namna ya kutafuta chakula? Basi wenye njaa watatafuta mganga ambaye ni wanamjua huyu ni mganga, atawasaidia, ambaye mwenye njaa. Kwa unapoona mganga anajibrandi, sijui mimi na nyuki, sijui nafanyeje, ukibiwa fanye hivi, huyo ni mwizi.
Huyo ni mwizi na ni tapeli. Oh, sijui mti wa hivi unafanyaga hivi hivi hivi, kamtibu mama, akamtibu mama yake sana, akawasaidia ndugu zake. Huyo ni muongo, ni matapeli wale wote. Kwa mganga kama mganga anapigiwa hodi kilingeni kwake akiwa ametulia nyumbani wenyewe, mgonjwa anatoka nje za nchi anakutafuta wewe moja, anaulizia mpaka tafika tu, wewe uko unamwangalia, hichi naweza au hichi siwezi. Lakini hakuna kinachoshindikana chini ya jua, sababu vyote vilishaumbwa. Vyote vilishaumbwa. Kwa inakuwa ni hivyo. Maisha yangu ndio hayo. Ninawasa vijana wengi wanaotafuta ndagu za mali wawe makini, na wataendelea kuliwa zaidi ya kuliwa, kwa sababu hawanaga akili. Eti unakuta mtu anachukua simu, vipi kaka, nilipewa namba yako, mi nataka ndagu kwenye simu. Wewe ni mzima, huna akili, uko unashindwa kujicontrol wewe. Kama wewe utacontrol pesa wewe? Hawezi, sababu pesa ni jini, hela ni jini. Hela haijatengenezwa na Mungu, hela imetengenezwa na shetani. Madini yoyote yanayohusika kwenye hela ni ya shetani, na huwezi kumiliki pesa ya shetani bila kuwa na shetani. Kuna cha kulinda hela ili hela ikae, ili utapokuwa na 5,000 ukituma 5,000 ije 10,000, ukituma 10,000 ije 20,000. Eti unasikia mtu natafuta hela, hela unaitafuta ulipoteza wewe. Mtu anatafuta mtu, hela inatafuta hela. Hela mtu anaisimamia tu, ila hela inajitafuta yenyewe kupitia hela. Sema natafuta mtaji, sio useme unatafuta hela. Tafuta mtaji, umeupata ule mtaji, utume ule mtaji wewe usimamie. Nimewekeza 1,000 hapa ilete 2,000. Nimewekeza 2,000 ilete 4,000. Ndivyo inavyokuwa. Hela itafutwi na mtu.
Kutokana na sababu za muda nitakutafuta wakati mwingine tuzungumze zaidi, na nataka unielezee ni namna gani ama ni kuna aina gani za ndagu na mtu anawezaje kumiliki hizo ndagu na anapataje pataje hizo ndagu na vitu vingine vingi kuhusiana na majini na mambo mengi tu ambayo ni yanahusiana na kiganga. Kutokana na sababu za muda nitakutafuta wakati mwingine uje unichambulie vizuri, watu wapate elimu kujua. Kuna watu wengi wanatapeliwa, kuna watu wengi wanaingia kichwa kichwa sehemu tofauti tofauti kwa mikwala tu, kuona huyu kashika nyuki, kashika nyoka, kafanyaje, lakini kuna elimu, kuna vitu wanakosa. Kwa wakati mwingine nitakutafuta unichimbie kiundani zaidi tuweze kuelewa.
Hilo ni sahihi, ni sahihi kutokana na dunia ilivyoelekea. Kila mtu anataka pesa, kila mtu anataka pesa, mpaka mtoto amezalika leo, lakini wanakosa kwamba waanzie wapi na wasaidiwe na nani. Ehe, sasa kutokana na hili, hivyo vitu umevisema vinapatikana na vipo aina tofauti tofauti, ila sema tu siwezi nikavisema moja kwa moja kwenye mtandao, sababu hivyo tayari ni siri. Sasa ina maana hapo tuko tunaingia kikazi kabisa. Unapotoa bwana, kuna aina hii, kuna aina hii, siwezi nikaeleza kwenye vyombo vya habari, lazima nimuelezee sasa muhitaji tayari amedhamiria, amekuja, amefika. Wewe, mimi nataka ndagu, ndagu ya aina gani? Ah, mimi nataka nilale ndani nikute hela. Wewe ni mbwa, wewe ni huna akili. Umeona, wewe huna akili. Lazima uone huyu mtu ni mpumbavu na huyu hana, yani uwezo tu wa akili wake ni mdogo. Umeona? Nataka hivi na hivi. Aya, unataka hivyo, una watoto wangapi? Sababu hutopata hela ya bure tu, haipo. Lazima ukubali kutoa vitu na vya na hivyo vitu utavyovitoa vitakuwa ni vya kukuumiza wewe mpaka unakufa na hutoonea raha ya ile pesa uliyoitafuta wewe. Au unataka ndagu zipo, au unataka uwe watoto, uwe nani? Au hizo hela unataka umtafutie nani?
Huo ndio ukweli. Hakuna utajiri wa kichawi kama hivyo ama ndago nini ambao utakuwa unakupa raha kama ambavyo ulikuwa unatarajia. Hiyo haipo.
Ah, haipo. Lazima utateseka sababu umeishi na vitu rohoni ambavyo ni vigumu, moyo wako tu huwezi ukavibeba. Ndio vinakula sasa, unazidi kuzorota na huku na hela, ila unazidi kukonda, unazidi kukonda. Unatamani kusema lakini ukisema umekufa. Sasa upo kama haupo kwenye hii dunia. Hayo mambo yapo na watu wameyabeba. Kuna watu wanataka sijui chuma ulete, nataka chuma ulete. Hivyo vitu vipo. Lakini chuma ulete utatengenezaje ili igeuke?
Upite wewe pale na 20,000 ikuibie 10,000 ili wewe ikute pale kwenye chungu chako ulichokitega njia panda inayoenda labda sokoni, sababu sehemu za sokoni ndio watu wanaenda wamejiandaa kidogo, wanakaira kanisani, njia za kwenda makanisani ndo hizi njia ndio zinapitisha watu kidogo wamejiandaa na hela. Umeona, lazima uvitege namna hiyo. Sasa hivyo vitu unavitega, unajua mpaka kikamilike, kinakamilika na nini kile na chenye kinakula. Hasa akili ugali kama wewe unavyokula, kile kinakula damu. Kinakula damu ya nani? Unadhani kitaenda kula damu ya rafiki yako? Wewe utajiri unampa rafiki yako? Lazima utafute ndani ambao wewe roho yako itaumia na hutopata faida ya ile pesa. Lakini wewe vipo vitu virai, zipo ndagu ambazo ni nzuri ambao unaweza kuwa unatoa tu kila mwaka, unatoa zako kondoo mwenye mapembe au unatoa ng'ombe, unatoa hata unatoa misaada kwa watoto yatima. Zile ni ndagu, sio kwamba eti unatoa kwa roho nzuri akina Diamond wanaenda kutembelea watoto, vituo vya watoto yatima, hawana maskini ndugu zao. Kwa nini wasiende kuwapa? Wanashinikizwa na mizigo walioibeba kwenye nafsi zao ili waendelee kuboreka. Ndio maana wanachukua vitu, wanaenda kwenye watoto yatima, wanaenda kwa wajane, wanaenda kwa vikongwe. Wengine zile ni ndagu, wanatoa zawadi. Na wengine ukiangalia kuna yale maji wanaonao wale vikongwe wale, yale maji ya namna gani?
Siri nyingi.
Kuna mambo pale. Wewe unahisi uko na kula ametusaidia. Amekusaidia kwa siku hii. Ila wewe uko unampa, unamsaidia kwa miaka 5 au kwa mwaka mzima, wewe umemsaidia.
Matonge yako kadhaa tu pale, umekula kuku nini, umeenjoy.
Lakini sasa yeye ametoboka hiyo siku moja. Yaani wewe umeshukuru siku hii, ila yeye atashukuru mwaka mzima. Kwa kula kwako wewe umemsaidia mwaka mzima. Umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo. Lakini hao wote walikuwa wanavipewa wakiwa wana channel. Wanatafuta namna gani ya kusukuma hii channel. Namna gani kitu kinipushi nifahamike kupitia hiki nilicho nacho. Kuna mtu anafanya amekufa na fani yake. Kila akifanya huko hasaidiwi, akifanya hivi hasaidiwi. Alafu mwingine anaimba tu matusi huko, unamsikia dunia nzima inamjua. Wewe ujiulize ni kitu gani kinamsaidia yeye? Huu ni upumbavu gani anaimba huu? Lakini dunia nzima inamjua ni tajiri. Ana vitu vya ajabu ajabu, ni tajiri. Wewe mwenye vitu vizima umeshindwa kutoboa. Kumbe hakuna anayepata bila kupitia tiba asili. Hata rais mwenyewe, najua hata yeye atasikiliza. Rais mwenyewe ana chare zetu sisi. Hawezi akakalia kiti hana chare. Hayupo mpaka kukikalia kile. Rais mwenyewe ana chare, anatutegemea sisi. Waganga wasi. Kwanza mpaka akikalie. Asimame jukwani, unaongoza maelfu, mamilioni ya watu, wote wanakusikiliza. Hata mwenye kero anaokopa kuisema, anabanwa. Unaona kinachombanisha ni nini? Wewe ni nani? Wewe si binadamu kama tena. Kuna wale unaoongoza ambao wanakushinda kuanzia elimu, uwezo, akili, uchawi, kila kitu wanakushinda, ila wanakunyenyekea wewe. Kuna vitu vinakuwa vinasababisha. Ni hivyo vitu vinatoka wapi? Vinatoka kwa sisi waganga. Kwa waganga wanaheshimiwa duniani kote. Mganga ndio wa kwanza katika mambo yote duniani. Huwezi ukamiliki hela bila kwa mganga. Huwezi ukafanyeje, lazima utakuwa na chare tu. Lazima utakuwa na chare.
Sawa Bwana Lucifer, nashukuru kwa muda wako na hongera sana kwa kazi nzuri.
Mimi nashukuru. Sina kazi nyingine tofauti na kazi ya uganga wangu. Kwa mambo yote mnayoyaona na msioyaona. Ni uganga wangu, nakula nachokitaka, nalala pazuri, yani kila kitu nakitaka kwa kazi yangu hii ya uganga. Na namshukuru Mungu. Na utapozungumzia Lucifer au Bosco, watu wengi, mataifa mengi watasema yule ni mzee, sio kijana. Yani kama unavyoniona hivi wananiita mzee. Kutokana na mambo yangu niko kwa mzee. Alafu ukiangalia mzee anayesemwa ni Ankira. Msodoki. Wanakuja watu pande za watu wenye magari yao, wenye mavyeo vyao, wakubwa wa nchi, wanafika hapa na naitwa mzee. Kwa sababu wanajua hapa panapatikana nini.
Asanteni pia. Aya.